The Storybook.
Karne ya 19 ama karne ya 18 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, paliishi mmoja kati ya manabii maarufu zaidi kuwahi kutokea duniani, Yusuf.
You still avoid looking at me, Yusarsif. I have summoned you here to once again repeat my request.
As I'm sure you know, my answer remains the same.
Hadithi ya kisa cha Yusufu ilianzia kwenye ndoto. Siku moja akiwa mtoto wa miaka 9, Yusufu aliota jua, mwezi na nyota 11 vyote vinamsujudia yeye.
Oh my God.
Yusufu alipoisimulia ndoto ile kwa baba na nduguze, hawakuweza kumfasiria maana yake ni nini. Lakini ilikuwa ni bishara huenda Yusufu akawa mtukufu zaidi kuliko wao wote, na ndugu zake hawakulipenda hilo.
Dreams give news of the future, about Joseph's superiority and leadership. Your father has taken you for fools.
If the dream is true, it indicates superiority and leadership of Joseph over his brothers.
Na hata kabla ya hapo ndugu zake walishamchukia Yusufu kwa vile alikuwa ni mtoto kipenzi kwa baba yake. Basi ndugu zake wakamkusudia kifo. Siku moja kaka zake Yusufu wakafanya njama, wakamchukua Yusufu na kumtupa kisimani afie huko. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, Yusufu hakufa pale kisimani, ila alitolewa na baadaye akaenda kuuzwa utumwani Misri. Inasemwa Mungu alipouumba uzuri wa mwanadamu akaugawanya katikati, nusu moja yote akampendelea Yusufu peke yake, na nusu iliyobaki ndio tukapewa sisi binadamu wengine, tena watangu kizazi cha Adamu mpaka wale watakaoishi huko mwisho wa dunia. Alipokuwa kule utumwani Misri, Yusufu akapata mtihani. Mwanamke mmoja aliyekuwa mke wa waziri katika serikali ya Firauni, mwanamke yule alimpenda Yusufu na akamtongoza Yusufu, akamkataa. Yule mwanamke siku moja akajaribu hata kumbaka Yusufu, Yusufu akakimbia, lakini Yusufu akasingiziwa yeye ndiye aliyetaka kufanya uovu ule na akatupwa gerezani.
Give him a place.
Lakini baadaye Yusufu aliwezaje kutoka gerezani na mpaka akawa mfalme wa pale Misri, nchi aliyokwenda kidhalili kama mtumwa?
Everybody stays here a while.
Aliwezaje kutoka kuwa mfungwa, mtumwa mpaka kuwa mtawala wa nchi hiyo ambaye alikuja kuinusuru dunia na miaka 7 ya ukame?
The Storybook.
Miongoni mwa manabii maarufu zaidi duniani, hasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, ni Nabii Yusufu, ambaye mara nyingi hutamkwa kwa jina la Josefu kwa Wakristo ama mara nyingine Yusufu kwa dini zote mbili. Alizaliwa katika nchi ya Mesopotamia katika mji wa Haram. Eneo alilozaliwa ndio kwa sasa nchi hiyo panajulikana kama Iraq. Kwa mujibu wa Waislamu, Yusufu ni kitukuu cha Nabii Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka ambaye Waislamu wanamuita Isihaka, na huyu Isihaka akamzaa Yakobo ambaye kwa Waislamu wanamuita Yakub, na huyu Yakub ndiyo akamzaa Yusufu. Vyanzo baadhi vinasema Yusufu aliishi miaka 1915 mpaka 1805 kabla ya kuzaliwa Kristo. Lakini vyanzo vingine vinasema ya kwamba aliishi kati ya miaka 1750 mpaka 1640 kabla ya Kristo. Nabii Yusufu ama Josefu akiwa na umri wa miaka 6 yeye na familia yake walihama katika mji waliokuwa wakiishi. Walihama mji wa Haran na kuhamia katika mji wa Kanaan ambao ulikuwa mahali palipoitwa Hebron, ambako kwa sasa eneo hilo linapatikana katika nchi ya Palestina, ikiwa ni moja ya miji mitakatifu. Wazazi wa Nabii Yusuf ni Yakobo ama Yakub na mamaye aliitwa Recho. Yakobo alikuwa na wake wanne na kwa ujumla inaaminika alikuwa na watoto wa kiume 12 na wa kike mtoto mmoja. Lakini japokuwa Yakobo ama Yakub baba yake Yusufu alikuwa na wake wanne, ila inasemwa alimpenda sana mke wake Recho kuliko wanawake wengine aliokuwa nao. Na Recho ndiye aliyekuwa mke mdogo na aliyemzalia mtoto wao kipenzi Josefu ama Yusufu. Nabii Yusuf aliishi kwenye familia kubwa wakiwa watoto wengi, ila yeye akawa na bahati ya kuwa mtoto kipenzi cha baba yake. Alipendwa zaidi na baba yake kuliko walivyopendwa nduguze. Alipendwa sana na wazazi wake kwa sababu walimpata mtoto huyu wakiwa tayari kwenye safari ya uzee. Lakini pia sababu kubwa zaidi ya kupendwa kwa Yusufu na wazazi wake ilikuwa ni kutokana na tabia yake njema ya kupendeza na hekima alizokuwa nazo. Kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Yakobo ama Yakub kwa mwanawe Yusufu, ilipelekea nduguze Yusufu kumchukia na shetani akawaingia na kuwajaza wivu, na hata wakaamua kufanya njama za kumuua mdogo wao. Kisa cha Nabii Yusufu ni maarufu sana, lakini kinasimuliwa kwa namna tofauti kidogo. Masimulizi yanapishana kulingana na dini, na kwa mujibu wa Wakristo, kisa cha Yusufu ama Josefu kinaelezwa vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 38 hadi sura ya 50. Na kwa Waislamu, Yusufu ni nabii aliyeelezwa kwenye sura nzima katika Qur'ani tukufu, sura inayoitwa Surat Yusuf. Qur'ani ni kitabu cha visa, ndani yake vimesimuliwa visa vingi vya manabii wengi wa kale. Ila Mungu anakisifu kisa cha Nabii Yusufu kuwa kitamu zaidi kukisikiliza. Na si tu utamu, ni kisa chenye mafunzo mengi mno. Basi katika hii simulizi ya leo tutaisimulia hadithi ya Yusufu kulingana na maandiko ya Wakristo toka katika Biblia Takatifu, na pia tutaisimulia kama inavyoeleza Qur'ani tukufu na mafundisho mengine ya Waislamu. Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Mwanzo, maisha ya Yusufu yalikuwa ni maisha ya kumpendeza Mungu. Alikuwa ni mtu mwema sana, na wema wake hapo mwanzo ulimfanya apendwe na familia yake, na alikuwa na kipawa kikubwa cha kufasiri ndoto. Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 37 imeandikwa, siku moja Yusufu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 alikuwa akichunga kondoo na mbuzi akiwa pamoja na ndugu zake, wana wa Bilha na Zilpa, wake za baba yake. Ila Yusufu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Yakobo alimpenda sana Yusufu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yusufu kanzu ndefu, lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yusufu kuliko wao, wivu uliwajaa, wakamchukia na hawakuzungumza naye kwa amani. Biblia inaendelea kusimulia, basi usiku mmoja Yusufu aliota ndoto. Lakini alipowasimulia ndugu zake kuhusu ndoto ile, nduguze ndio wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Mwanzo 37 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine na hakusita, akawasimulia tena ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeota jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako?
Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria sana jambo hilo. Mwanzo 37:9-11. Biblia Takatifu inaendelea kusimulia katika kitabu cha Mwanzo. Siku moja ndugu zake Yusufu walikwenda kuchunga wanyama wa baba yao karibu na Shekemu. Basi Yakobo akamwambia Yusufu, unajua ndugu zako wanachunga wanyama kule Shekemu, kwa hiyo nataka nikutume kwao. Yusufu akajibu, niko tayari baba. Baba yake akamwambia, nenda ukawaangalie ndugu zako na wanyama kama wako salama, kisha uniletee habari. Basi Yakobo akamtuma Yusufu kutoka konda la Hebroni. Yusufu alipokaribia Shekemu, mtu mmoja akamkuta akitangatanga mbugani. Akamuuliza, unatafuta nini? Yusufu akamjibu, ninawatafuta ndugu zangu. Tafadhali niambie mahali wanakuchunga wanyama. Yule mtu akamwambia, bila shaka wamekwisha ondoka, kwa sababu niliwasikia wakisema kwamba wanakwenda Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Ndugu zake walipomwona tangu akiwa mbali na kabla hajafika karibu yao, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana wao kwa wao, tazameni, yule mwota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Halafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Lakini ndugu yake Yusufu aliyeitwa Reubeni aliposikia maneno hayo akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue, msimwage damu, ila mtumbukizeni katika shimo hili hapa mbugani, lakini msimdhuru. Alisema hivyo kusudi aweze kumwokoa Yusufu mikononi mwao na baadaye amrudishe kwa baba yake. Lengo lake Reubeni alitaka wakimweka kwenye shimo lile, baadaye arudi peke yake na kumtoa mdogo wake amwokoe, amrudishe kwa baba yake. Biblia inaendelea kusimulia, Yusufu alipowafikia ndugu zake, wao wakamvua kanzu yake, kisha wakamshika na kumtupa shimoni, lakini shimo hilo halikuwa na maji. Lakini walipoketi kula, wakaona msafara wa Waishmaeli wakisafiri kutoka Gileadi kwenda Misri. Ngamia wao walikuwa wamebeba ubani, zeri na manemane. Hapo Yuda, ambaye ni mmoja kati ya wale kaka zake, akawaambia wenzake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Afadhali tumuuze kwa hawa Waishmaeli, lakini tusiguse maisha yake, kwani yeye ni ndugu yetu. Yeye ni damu moja nasi. Ndugu zake wakakubaliana naye. Wafanyabiashara wa Midiani walipofika mahali hapo, hao ndugu zake wakamtoa Yusufu katika shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli kwa bei ya vipande 20 vya fedha. Nao, yaani hao wafanyabiashara waliomnunua Yusufu, wakamchukua Yusufu na kwenda naye hadi Misri. Basi wakati yanafanyika yale makubaliano ya kumuuza Yusufu, yule kaka mmoja wa Yusufu ambaye alikuwa wa kwanza kumtetea wasimuue, Reubeni, hakuwepo mahali pale wakati Yusufu anauzwa. Na aliporudi toka huko alikokwenda, akachungulia mule kwenye shimo, hakumuona Yusufu, hakuwepo tena. Hakujua amekwenda wapi. Akazirarua nguo zake kwa huzuni. Akawaendea ndugu zake akawaambia, kijana hayupo, nami niende wapi? Basi wale ndugu waovu wa Yusufu wakashauriana na kuamua kuchinja mbuzi. Kisha wakaichukua kanzu ya Yusufu aliyokuwa ameivaa wakati amekuja kwao, kisha wakaichovya kanzu ile katika damu hiyo ya mbuzi. Halafu wakampelekea baba yao ile kanzu, wakamwambia, tumeiokota kanzu hii, hebu iangalie kama ni ya mwanao au sio. Baba yao akaitambua hiyo kanzu, akasema, ndiyo hasa. Yaani ni kweli, akathibitisha ilikuwa ni nguo ya Yusufu. Wale ndugu waovu wa Yusufu wakamdanganya baba yao kwa kusema, bila shaka mnyama wa porini amemshambulia na kumla. Hakika Yusufu ameraruriwa vipande vipande. Hapo Yakobo akayararua mavazi yake kwa huzuni, akavaa vazi la gunia kiunoni, akamlilia mwanawe kwa muda wa siku nyingi. Watoto wake wa kiume na yule wa kike wakamjia ili kumfariji, lakini akakataa kufarijiwa. Akasema, niacheni, nitaendelea kuomboleza kwa ajili ya mwanangu mpaka nitakaposhuka kuzimu alipo. Ndivyo baba yake alivyomlilia. Wakati huo kule Misri, wale wa Midiani walimuuza Yusufu kwa mtu aliyeitwa Potifa, mmoja wa maofisa wa mfalme wa Misri, yaani Firauni. Ofisa huyo alikuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa Firauni. Biblia inasimulia hivyo inapozungumza mwanzo wa kisa cha Yusufu. Lakini vipi kuhusu Korani ya Waislamu? Yenyewe inasemaje? Ukisoma Korani sura ya 12, Surat Yusuf, inaelezea maisha ya Nabii Yusufu na ndugu zake. Korani inasema ndugu zake Yusufu walikuwa na wivu mkubwa kwa sababu waliona kwamba baba yao alimpenda zaidi Yusufu kuliko wao. Sasa wakaanza kupanga njama ya kumdhuru. Wakamuomba baba yao ruhusa waende malishoni kulisha wanyama, ila wakamuomba baba yao kwenye safari hiyo waende na mdogo wao, yaani Yusufu. Baba yao akawakubalia na wakaenda malishoni wakiwa na Yusufu. Walipokuwa huko malishoni, mbali na macho ya baba yao, wakamvua Yusufu nguo zake na kumtupa kwenye kisima kirefu ili afe kwa njaa. Kisha walichukua shati lake na kulipaka damu ya mbuzi ili wakamwonyeshe baba yao na kumshawishi ya kwamba mbwa mwitu amemla Yusufu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, Yakub baba yao hakuwaamini hadithi yao ya uongo walioileta, lakini hakuwa na ushahidi wa kuthibitisha vinginevyo. Alivumilia maumivu kwa subira, akamwomba Mungu na kumtumainia Mungu pekee kwa faraja. Wakati Yusufu akiwa kwenye kisima kile kwa takriban siku 3, msafara wa wafanyabiashara ulipita karibu na kisima, na walistaajabu kumwona Yusufu ndani ya kisima, na ndipo wakamtoa na kisha wakamchukua pamoja nao hadi huko Misri na kumuuza kama mtumwa. Yusufu aliuzwa kwa bei ndogo ya dirham 20 na alinunuliwa na waziri wa fedha wa Misri, ambaye akamchukua Yusufu na kumpeleka mpaka nyumbani mwake akawa mtumwa wake.
The Storybook.
Tukirudi katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 inasimulia na nukuu, basi Yusufu alipochukuliwa mpaka Misri, Misri mmoja aitwaye Potifa, ambaye alikuwa ofisa wa Farao na mkuu wa kikosi chake cha ulinzi, akamnunua kutoka kwa Waishmaeli waliomleta Misri. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akamfanikisha sana. Yusufu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri. Huyo bwana wake akatambua ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na kwamba ndiye aliyefanikisha mambo yote aliyoyafanya Yusufu. Basi Yusufu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote. Tokea wakati Potifa alipomfanya Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Kwa sababu hiyo, Potifa alimpa Yusufu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Mwisho wa kunukuu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia, Yusufu aliishi vizuri sana na alikuwa na tabia njema, na Mungu alimmiminia baraka alipokwenda kuishi utumwani pale nyumbani kwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa Firauni aitwaye Potifa. Kila alichokuwa kikifanya kilikuwa kikipata mafanikio makubwa sana. Biblia takatifu inasimulia hivyo. Kisha Biblia inaendelea kusema, Yusufu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza. Yaani alikuwa ni handsome, kijana mwenye uzuri wa sura wa ajabu na uzuri wa umbile lake zima. Alikuwa mzuri sana, mwenye mvuto wa ajabu sana. Biblia inasimulia kwamba, na nukuu, basi baada ya muda fulani mke wa Potifa akamtamani Yusufu na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yusufu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena hapa nyumbani, Yeye hana madaraka kuliko mimi. Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nitawezaje basi kufanya uovu mbaya kama huo na kumkosea Mungu? Mwanzo 39:6-10. Kwa hivyo, kutokana na uzuri wa ajabu wa sura na maumbile, uzuri ambao hajapata kuonekana nao mwanadamu yoyote duniani, mke wa bosi wa Yusufu akatamani kuanzisha uhusiano naye na hakujizuia, akamfuata na kumwambia tamanio lake. Yusufu alikuwa kijana mwenye tabia njema, hivyo hakutaka kufanya dhambi hiyo ya kulala na mwanamke wa bosi wake, tena bosi ambaye amekuwa mtu mzuri kwake na amemwamini kiasi cha kumweka awe msimamizi wa mali zake zote za nyumbani na hata kote mashambani. Basi inaendelea kusimuliwa kuwa huyo mwanamke, mke wa bosi wake, aliendelea kumshawishi Yusufu siku baada ya siku, lakini Yusufu hakumsikiliza wala kukubali kulala naye. Siku moja Yusufu aliingia nyumbani kufanya kazi zake kama kawaida, na wafanyakazi wengine kwa bahati mbaya siku hiyo hawakuwemo nyumbani. Basi mke wa Potifa akaona siku hiyo kwa vile wako wawili tu nyumbani, yeye na Yusufu, basi atatumia mwanya huo kumlazimisha Yusufu alale naye. Mke wa Potifa alimnyemelea Yusufu na kumshika joho lake. Akaivuta hiyo nguo yake na kumwambia, lala na mimi. Akawa akimlaghai kumlazimisha wafanye dhambi hiyo, lakini Yusufu akajichomoa na kuponyoka, hata ile nguo yake ikabaki mikononi mwa yule mwanamke. Yeye Yusufu akaponyoka na kutoka hivyo hivyo akakimbia nje. Hapo yule mwanamke alipoona kwamba Yusufu ameliacha vazi lake mikononi mwake na kukimbilia nje, akawaita watumishi wa nyumbani mwake, akapiga kelele, akapaza sauti, akawaita watumishi wengine wa nyumbani mwake na kuwaambia, tazameni, huyu Mwebrania tuliyeletewa anatuaibisha. Alikuja kwangu akitaka kunishika kwa nguvu, lakini nikapiga kelele. Aliposikia napiga kelele, aliliacha vazi lake akakimbilia nje. Yule mwanamke akatunga uongo kubadilisha hadithi, uovu aliotaka kuufanya yeye wa kumbaka Yusufu, akabadilisha hadithi na kumsingizia Yusufu kuwa ndiye alitaka kumbaka yeye. Yule mwanamke muovu na muongo akaliweka vazi hilo mpaka mumewe aliporudi nyumbani. Akamsimulia mume wake huo uongo alioutunga na kusema, huyu mtumishi Mwebrania uliyemleta kwetu alinijia ili kuniaibisha, lakini mara tu nilipopiga kelele aliliacha vazi lake na kukimbilia nje. Basi yule bwana Potifa ambaye ni bosi wake Yusufu alipoyasikia maneno ya mke wake akawaka hasira. Akamchukua Yusufu na kumtia gerezani, mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yusufu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, inasimuliwa kwamba Nabii Yusuf alayhi salam alipowasili Misri kwenye soko la watumwa, wanunuzi wote wa watumwa walivutiwa na Yusufu kumnunua kwa sababu alikuwa kijana mwenye sura nzuri sana na umbile zuri sana ambalo hajapata kutokea mwanadamu mzuri wa kuvutia sana kama Yusufu. Habari za kijana Yusufu mzuri wa ajabu zilienea katika jiji zima na hata zikamfikia kiongozi mmoja mkubwa wa serikali ya Firauni. Kiongozi huyo alikuwa ni waziri wa fedha. Kiongozi huyo aliitwa Potifari. Potifari alitoa bei ambayo hakukuwa na aliyeweza kushindana nayo kumnunua Yusufu. Basi baada ya kumnunua Yusufu, akampeleka nyumbani kwake na kumwambia mke wake aliyekuwa akiitwa Zulekha kwamba wamfanye Yusufu kuwa mtoto wao. Kwa bahati mbaya, Zulekha baada ya kuwa mama bora kwa Yusufu, alijikuta akianza kuvutiwa sana na uzuri wa Nabii Yusufu kiasi kwamba akatamani kuanzisha mahusiano naye ya kuchepuka. Yusufu ni kijana mwema, hivyo alikuwa hataki kufanya dhambi hiyo ya kuzini na mke wa bosi wake ambaye tena ameambiwa amfanye kama mama yake. Mwanamama Zulekha alipoona ushawishi wa kawaida umeshindikana kumfanya ampate Yusufu, Sasa akaanza kumlazimisha Yusufu awe na mahusiano naye ya kimapenzi. Lakini nabii wa Mwenyezi Mungu kamwe asingeweza kushiriki katika kitendo cha uovu kama hiko. Yusufu alijiepusha na majaribio ya Zulekha. Lakini siku moja Yusufu alipokuwa kwenye shughuli zake za nyumbani pale kwenye jumba la kiongozi wake, mwanamama Zulekha alimuita Yusufu chumbani na kujaribu kumrubuni walale wote, lakini Yusufu akakataa na kukimbia. Alipokuwa anakimbilia mlango atoke nje, Zulekha alijaribu kutaka kumdaka nguo yake amvute. Akalishika shati lake na kulirarua, na wakati huo walikuwa wameshaufikia mlango. Na kwa bahati mbaya wakiwa pale mlangoni wakakutana na yule kiongozi, mheshimiwa waziri, ambaye ni mume wa Zulekha na bosi wa Yusufu. Ilikuwa ni picha mbaya sana ya utata. Mwanamama Zulekha alipomwona mume wake akageuza kibao na kuanza kumshutumu na kumlaumu Yusufu, akidai kwamba alikuwa anajitahidi kumkimbiza na kumkamata Yusufu kwa sababu alitaka amkamate ili aweke ushahidi kwamba Yusufu alikuwa akitaka kumvunjia heshima na kumtendea uovu. Yule mheshimiwa waziri akakasirika sana na sasa akataka kutoa adhabu kwa Yusufu. Kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu akamtetea nabii wake kwa njia ya miujiza. Katika jumba lile la kifalme la waziri palikuwapo na mtoto mchanga. Basi yule mtoto mchanga kimiujiza alizungumza kutoka pale kitandani alipolala. Qurani tukufu inasema, Yusufu akasema, yeye ndiye aliyenitaka bila ya mimi kumtaka. Na shahidi aliyekuwa katika jamaa za mwanamke alisema, ikiwa kanzu yake imechanwa mbele, basi mwanamke amesema kweli, naye Yusufu ni katika waongo. Na ikiwa kanzu yake imechanwa nyuma, basi mwanamke amesema uongo, naye Yusufu ni katika wakweli. Basi yule bwana alipoona kanzu imechanwa kwa nyuma, alisema, hakika haya ni katika vitimbi vyenu wanawake, bila ya shaka vitimbi vyenu ni vikuu. Yusufu, wachilia mbali haya, na wewe mwanamke omba msamaha kwa dhambi zako, kwa hakika wewe ni katika waliofanya makosa. Surati Yusuf, Qurani 12:26 hadi 29. Ama kwa hakika shati la Yusufu lilikuwa limeraruka kutoka nyuma, na ikawa ushahidi kwamba Yusufu ndiye aliyekuwa akivutwa kwa kutaka kubakwa, na yeye alikuwa akikimbia, na sio yeye aliyekuwa akitaka kumbaka mwanamke yule, mke wa waziri. Yule waziri alikasirika sana kwa aibu ile iliyofanywa na mkewe. Wanawake wa mji ule wakazisikia habari zile za aibu za matendo ya Zulekha. Wanawake wa mji mzima wakaanza kumsengenya, wakimshangaa na kumdhihaki Zulekha. Mwanamke mke wa waziri, inakuwaje anatamani kutaka kumbaka mwanaume mwingine, tena mwanaume mwenyewe ni mtumwa wake? Wanawake wa mji ule wakamwona Zulekha ni mwanamke wa hovyo. Zulekha alichokiona ni kwamba wanawake wale wa mjini hawajawahi kumwona Yusufu, na hivyo wanadhani yeye alitaka kumbaka tu mwanaume wa kawaida. Kumbe ni binadamu mzuri zaidi kuwahi kutembea kwenye uso wa dunia. Zulekha akaamua kufanya jambo la kuwajibu wanaomcheka. Aliamua kuwaita wanawake 40 akawaalika pale ikulu. Basi wakaenda kwenye hafla ile. Siku hiyo pale ikulu wanawake wale wakawa wanasaidiana kupika chakula. Zulekha akawapa visu na matunda ya kuandaa wanawake wale wote ili washughulike kupika. Wakati wanawake wale wanaendelea kumenyamenya kwao, Zulekha akamwita Yusufu atoke ndani kwa kisingizio fulani, akajifanya anataka kumtuma kitu fulani. Japo hadithi zingine zinasema alimuita moja kwa moja akimwambia, Yusufu, hebu pita mbele ya wanawake hawa wakuone. Wale wanawake wote wakastuka walipomwona Yusufu kwa ghafla. Walistaajabu, macho yaliwatoka, na wote bila kubaki hata mmoja walivutiwa sana na uzuri wa ajabu wa NABII Yusufu. Yusufu ni mzuri mno, maneno hayatoshi kuelezea uzuri wake wa ajabu. Hivyo wanawake wale wote walipigwa na bumbuazi, wakishangaa hawajapata kuona mtu mzuri kiasi kile. Ghafla wote nao wakajawa na matamanio kumtamani Yusufu.
na mioyo yao yote ikaanguka kwenye mapenzi makubwa juu yake. Walirukwa na akili wakiwa kwenye bumbuazi ya kushangaa kiasi kwamba vile visu walivyovishika wakiwa wanamenya matunda, wakajikuta wanaendelea kumenya matunda yale mpaka yakamalizika, wakaanza kukata mikono yao, viganja na vidole vyao. Lakini kwa bumbuazi la kumshangaa Yusufu, hata hawakusikia maumivu, wakaendelea kuvikata viganja na vidole vyao. Na wakasema, hakika huyu si binadamu, lazima huyu awe ni malaika, tena miongoni mwa malaika watukufu zaidi, wale walio karibu na Mungu. Mtume Muhammad alipokwenda ile safari ya miujiza mbinguni kwa mwaliko wa Mwenyezi Mungu, kisa maarufu cha Isra Miraj, alipokuwa akizivuka mbingu kwenda juu ilipo arshi ya Mwenyezi Mungu, yaani kiti cha enzi cha ufalme wa Mwenyezi Mungu, alikuwa akikutana na manabii mbalimbali katika mbingu alizokuwa akizivuka. Mtume Muhammad alipofika katika mbingu ya tatu, alikutana na Nabii Yusuf. Mtume Muhammad aliporudi safari ile ya miujiza, akasimulia akisema, nimemuona Yusufu na Mungu amempa Yusufu nusu ya uzuri wote wa dunia. Kumaanisha ametoa mfano kana kwamba Mungu aliugawanya uzuri vipande viwili, kisha nusu moja akatupa binadamu wote sisi tugawane. Tena sio sisi tu tulio hai sasa, tangu watu wale wa kizazi cha Adamu na mpaka watakaoishi mpaka mwisho wa dunia, wote tumepewa tugawane nusu ya kipande cha uzuri wote aliouumba Mwenyezi Mungu, na nusu nzima nyingine iliyobaki ya kipande cha uzuri yote amepewa mtu mmoja, Yusufu peke yake. Nikiongeza kufafanua vizuri uelewe, hata unaowaona wanawake warembo wazuri wote duniani, changanya wote uzuri wa sura zao, wapeleke wakashindane na Yusufu, na bado hawatamfikia uzuri wa sura aliyokuwa nao Yusufu. Baadhi ya wasomi wa dini, wa tafsiri na historia wanasema kuwa Yusufu ilikuwa mpaka kivuli chake kina nuru ya uzuri wa sura yake. Itoshe tu kusema uzuri wake Yusufu hauelezeki. Basi tuendelee na hadithi yetu. Sasa kwa kipindi chote hicho kwa mwanamama Zulekha, tokea tukio zima la kumlazimisha Yusufu kulala naye na kutofanikiwa na kusambaa habari zake na kuonekana alitaka kumbaka mtumwa wake, mwanamama Zulekha alijenga chuki dhidi ya Yusufu kwa hasira za kumkosa na kuona amemsababishia adhalilike. Na kwa sababu ya shinikizo la chuki linaloendelea kutoka kwa mke wa yule waziri, yule waziri akaamua kumfunga jela Yusufu licha ya kuwa hana hatia. Sababu alizozitoa waziri yule ni mbili. Moja, itakuwaje kama atamwacha Yusufu nje aendelee kuishi? Watu watamcheka wakiona mtu huyu ana hadithi ya aibu inayomhusisha mke wako na bado umemwacha akiwa huru nje. Pili, sababu nyingine aliyoitoa akasema analazimika kumfunga Yusufu gerezani ili watu watakapokuwa hawamuoni Yusufu huku uraiani, basi ndio itakuwa haraka kwao kusahau matendo ya mke wake wakati Yusufu akiwa gerezani, na hivyo heshima ya mke wake itarejea kwa haraka. Inasimuliwa kuwa Mungu aliruhusu Yusufu atupwe gerezani kutokana na dua yake yeye mwenyewe Yusufu. Kwani siku ile wale wanawake 40 walipokuwa wakimshangaa Yusufu, yule mwanamama Zulekha aliwaambia kwa kejeli akisema, sasa huyu ndiye aliyefanya mnicheke kwa kumtamani na kumtaka. Hakika hata mngeishi naye nyinyi, basi nanyi pia mngemtaka. Wanawake wale wote walikiri kuwa Yusufu anavutia kwa mtu yoyote yule. Hivyo alilolikusudia Zulekha la kuwasuta wanawake wa mji ule lilifanikiwa. Zulekha akaongeza kumsifu Yusufu akisema kuwa na mbali na uzuri wa sura mliouona kwake, bado pia ana sifa ya tabia njema mno ya kuvutia asiyetaka machafu, sifa nzuri sana kwa mwanaume kuwa nayo. Zulekha akamalizia kwa kusema, na ikiwa hatoendelea kunisikiliza, basi kwa hakika ataendelea kusota huko jela na atakuwa miongoni mwa watu wanyonge sana. Wale wanawake waliposikia hivyo walimwambia Yusufu, kubali Yusufu, mkubalie Zulekha, Na si umkubalie yeye tu, bali utukubalie na sisi pia, kwa maana na sisi pia sote tunakutaka. Yusufu hapo akamgeukia Mungu na kumwomba dua akisema, E Mola wangu, jela inapendeza kwangu kuliko hayo wanayoniita niyatende. Na kama hutonikinga Mungu wangu, basi jua mimi ni dhaifu. Ukiniacha huenda nitashindwa kujizuia na labda nitaangukia kwenye mtego wa wanawake hawa, nami nitakuwa miongoni mwa wajinga. Mungu akamnusuru Yusufu na fitna ya wale wanawake. Na hivyo Yusufu akatupwa gerezani, kama ambavyo nafsi yake iliona ni bora kuliko kufanya uzinifu.
The Storybook.
Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 40 kinasimulia maisha ya Yusufu akiwa gerezani. Imeandikwa, basi wakati fulani, wakati Yusufu akiwa gerezani pamoja na wafungwa wengine, huko nje ya gereza, maafisa wawili wa mfalme wa Misri walifanya makosa wakamkosea mfalme. Maafisa hao walikuwa ni mtunza vinywaji mkuu na mwoka mikate mkuu wa mfalme. Farao ambaye ndiye mfalme aliwakasirikia hao maafisa wake wawili, akawafungia ndani ya ngome ya mkuu wa kikosi cha ulinzi katika gereza, mahali ambapo pia ndiyo alikuwa amefungwa Yusufu. Yule mkuu wa kikosi cha ulinzi ambaye kumbuka ndiye alikuwa bosi wa Yusufu, akamteua Yusufu awatumikie wale wafungwa wapya waliomkosea mfalme. Basi nao wakawa kifungoni kwa muda fulani. Walipokaa gerezani kwa muda fulani, usiku mmoja yule mtunza vinywaji na yule mwoka mikate mkuu, hao maafisa wawili wa mfalme wa Misri, waliota ndoto humo gerezani, kila mmoja na ndoto yake tofauti. Yusufu alipokwenda kwao asubuhi na kuwaona wote wawili walikuwa wenye wasiwasi. Basi Yusufu akawauliza maofisa hao wa Farao waliokuwa kifungoni pamoja naye nyumbani mwa bwana wake, mbona leo mna nyuso za huzuni? Wakamjibu, tuna huzuni kwa kuwa tumeota ndoto na hakuna awezaye kutafsiri ndoto zetu. Yusufu akawaambia, je, kutafsiri ndoto si kazi ya Mungu? Basi niambieni ndoto zenu. Mtunza vinywaji mkuu wa mfalme akamsimulia Yusufu ndoto yake akisema, katika ndoto yangu niliona mzabibu mbele yangu, nao ulikuwa na matawi matatu. Mara tu ulipoanza kuchipua majani, maua yake yalichanua na vishada vyake vikawa zabibu mbivu. Mkononi mwangu nilikuwa na kikombe cha Farao. Basi nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe hicho, nikampa Farao. Yusufu akamwambia huyo mtumishi wa kwanza kusimulia ndoto yake. Yusufu akasema, tafsiri ya ndoto yako ni hii: yale matawi matatu ni siku tatu. Kwa hiyo kutoka leo, baada ya siku tatu, Farao atakunyanyua kutoka gerezani na kukurudisha tena katika cheo chako. Utaweza tena kumpa Farao kikombe mkononi kama ulivyokuwa unafanya hapo awali. Lakini tafadhali usinisahau wakati mambo yatakapokuendea vyema. Unifanyie fadhili na kunitaja mbele ya Farao, nipate kutoka humu gerezani. Maana mimi nilitoroshwa kutoka nchi ya Waebrania, na hapa Misri sijafanya chochote kinachostahili nitiwe gerezani. Yule mwoka mikate mkuu alipoona kwamba tafsiri ile ni nzuri, naye akapata shauku ya kusimulia ndoto yake, akamwambia Yusufu, hata mimi niliota ndoto. Katika ndoto yangu nilikuwa nimechukua kichwani nyungo tatu za mikate. Katika ungo wa juu kulikuwa na vyakula mbalimbali vilivyookwa kwa ajili ya Farao, lakini ndege walikuwa wakivila kutoka ungo huo kichwani pangu. Yusufu akatafsiri ndoto hiyo akamwambia, tafsiri ya ndoto yako ni hii: zile nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakunyanyua kutoka gerezani, atakiinua kichwa chako akitundike mtini, nao ndege wataula mwili wako. Kwa bahati mbaya kwa huyu mwoka mikate, tafsiri ya ndoto yake ilikuwa ni mbaya. Yeye ndoto yake ilibashiri kifo chake, ya kwamba Farao atamnyonga baada ya siku tatu. Kweli siku zikaenda na ikafika siku hiyo ya tatu kutazamia kama kweli tafsiri alizozifanya Yusufu zilikuwa na ukweli. Siku hiyo ya tatu ilikuwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mfalme. Mfalme akawaandalia sherehe watumishi wake wote. Akawatoa gerezani wale watumishi wawili waliomkosea, yule mtunza vinywaji wake mkuu na yule mwingine mwoka mikate mkuu. Akawaweka mbele ya maofisa wake.
Kisha akamrudishia cheo chake mtunza vinywaji apate kumpatia Farao kikombe. Na kweli ikawa kama Yusufu alivyotafsiri ndoto ya yule mtunza vinywaji wa mfalme. Lakini kwa yule mwoka mikate, mfalme akaamuru anyongwe na akatundikwa kweli mtini kama Yusufu alivyokuwa amefasiri pia ndoto yake. Hata hivyo, yule mtunza vinywaji mkuu akamsahau Yusufu badala ya kumkumbuka. Kwa hivyo lile ombi lake la kwamba amtaje kwa wema mbele ya mfalme ili labda apate bahati ya kutolewa pale gerezani na mfalme halikutimia. Tukigeukia upande wa Waislamu, kwa mujibu wa imani ya Waislamu, inaposimulia maisha ya Yusufu gerezani inaeleza ya kwamba siku hiyo hiyo baada ya shinikizo la Zulekha, Nabii Yusuf aliwekwa gerezani. Wanaume wawili wengine pia waliwekwa gerezani pamoja naye. Mmoja alikuwa katika kitengo cha kumhudumia mfalme divai na mwingine alikuwa mpishi mkuu wa mfalme. Wanaume wote wawili hawa walikuwa wametuhumiwa kwa kujaribu kumwekea sumu mfalme, wanataka kumuua. Basi watu hao wawili wakaishi gerezani pamoja na Yusufu. Yusufu akiwa gerezani akaendelea kuwa na tabia njema na mtu mwema, na watu wote wa gerezani walimwamini Yusufu kutokana na tabia yake ya wema na wakamwendea kwa mambo mbalimbali. Yusufu akiwa gerezani aliutumia muda wake mwingi kuhubiri juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu mmoja na kuwakataza watu kutoka kwenye kuabudu miungu wengi na ushirikina. Basi siku moja wafungwa hao wawili walioshutumiwa kutaka kumuua mfalme wakapata ndoto. Na mhudumu wa divai alimwambia Yusufu, nimeona katika ndoto kwamba nilikuwa nikikamua zabibu kutengeneza divai kwa ajili ya mfalme. Lakini mpishi naye akasema, niliota kwamba nilikuwa nimebeba mikate kwenye kikapu juu ya kichwa changu na ndege walikuwa wakila mikate hiyo. Wanaume wote wawili hawa waliona kwamba Yusufu alikuwa mtu mwema na mwenye heshima na uchamungu, na wakamwomba ikiwa angeweza kuwafasiria ndoto zao. Akafasiri ndoto zao kwa kuwaambia, enyi wenzangu gerezani, yule aliyeota kwamba alikuwa anakamua zabibu hivi karibuni ataachiliwa kutoka hapa na atarudi kwenye kazi yake ya awali. Na wa pili ambaye alibeba mikate kichwani mwake katika ndoto atauawa na kutundikwa juu na ndege wataanza kula ubongo wake. Nabii Yusuf alifikiria na kuona njia ya yeye kuachiliwa kutoka pale gerezani ni kupitia kwa mhudumu wa divai, na akamwambia amkumbuke atakapokwenda tena mbele ya mfalme. Akamuomba atakapokwenda mbele ya mfalme akumbuke kumtaja Yusufu na kumzungumza kwa wema ili Yusufu apate kuachiliwa, kwa maana amefungwa bila ya hatia. Ndoto za wanaume wote wawili hawa zilitimia kama alivyofasiri Yusufu. Mmoja wa wafungwa wale aliachiliwa huku mwingine akinyongwa. Kwa bahati mbaya, mhudumu wa divai alipotoka pale gerezani na kwenda kurudi katika huduma yake kwa mfalme, alisahau, hakumkumbuka kabisa Yusufu. Turudi kwenye kurasa za Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Biblia Takatifu inasimulia ya kwamba baada ya miaka miwili kupita na Yusufu akiwa bado anasota gerezani na akiwa amefungwa bila ya hatia, mfalme wa Misri Farao aliota ndoto. Aliota amesimama kando ya mto Naili. Akaona ng'ombe 7 wazuri na wanono wakitoka mtoni na kula nyasi. Halafu baada ya hao ng'ombe walionona, sasa ng'ombe wengine 7 waliokonda sana wakatoka katika mto Naili pia. Wakaja na kusimama karibu na wale ng'ombe wazuri walionona kando ya mto Naili. Hao ng'ombe waliokonda sana wakawala wale wengine 7 wazuri na wanono. Hapo Farao akaamka toka usingizini na ikawa ndiyo mwisho wa ndoto yake. Na alipolala tena akaota mara ya pili, aliona masuke 7 makubwa na mazuri yanayochipuka katika bua moja. Halafu baada ya hayo masuke mengine 7 membamba na yaliyokaushwa na upepo mkavu wa jangwani yakatokeza. Hayo masuke 7 membamba yakayameza yale masuke 7 makubwa yaliyojaa nafaka. Kulipokucha asubuhi, Farao akiwa na wasiwasi sana aliwaita wachawi wote wa Misri na watu wenye kusifika kwa hekima, akawasimulia zile ndoto zake, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumtafsiria ndoto hizo.
Sasa taarifa zilimfikia yule mtunza vinywaji aliyewahi kufungwa gereza moja na Yusufu. Yule mtunza vinywaji akamkumbuka Yusufu na uwezo wake wa kufasiri ndoto. Haraka akamwendea mfalme na kumwambia, leo nayakumbuka makosa yangu. Wakati ule ulipotukasirikia sisi watumishi wako, mimi na mwoka mikate mkuu, ulitufungia ndani ya ngome ya mkuu wa kikosi cha ulinzi. Usiku mmoja tuliota ndoto, kila mmoja ndoto yake tofauti. Basi kijana mmoja Mwebrania, yaani akimaanisha Yusufu, mtumishi wa mkuu wa kikosi cha ulinzi, alikuwa pamoja nasi kifungoni. Tulipomsimulia ndoto zetu, yeye aliweza kututafsiria kila mmoja wetu kulingana na ndoto yake. Alivyofasiri ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa kazini kwangu na yule mwoka mikate mkuu akatundikwa mtini. Basi Farao akaamuru Yusufu aitwe, naye akatolewa gerezani haraka, na baada ya kunyoa na kubadili nguo zake, Yusufu akaja mbele ya Farao. Farao akamwambia Yusufu, mimi nimeota ndoto, lakini hakuna mtu aliyeweza kunitafsiria. Nimesikia sifa zako ya kwamba wewe ukiambiwa ndoto unaweza kufasiri. Yusufu akamjibu Farao, sina uwezo huo, lakini Mungu atakupa jibu lifaalo. Hapo Farao akamwambia Yusufu, niliota kwamba nimesimama kando ya mto Naili, nikaona ng'ombe 7 wazuri na wanono wakitoka mtoni na kula nyasi. Hao wakafuatwa na ng'ombe wengine 7 dhaifu, wembamba na wamekonda sana. Mimi sijapata kuona kamwe ng'ombe wa hali hiyo katika nchi ya Misri. Basi wale ng'ombe waliokonda sana wakawala wale ng'ombe 7 wanono, lakini hata baada ya kuwala wale wanono, mtu yeyote asingeweza kutambua kwamba wamewala wenzao, kwani bado wale ng'ombe waliokondeana wakabaki kuwa wamekondeana vile vile kama walivyokuwa mwanzo. Hapo nikaamka usingizini, kisha nikaota ndoto nyingine. Niliona masuke 7 mazuri yaliyojaa nafaka yakichipua katika bua moja, halafu yakafuatwa na masuke mengine 7 matupu, membamba na yaliyokaushwa na upepo mkavu wa jangwani. Yale masuke 7 membamba yakayameza yale masuke 7 mazuri. Basi mimi niliwaambia wachawi ndoto hizo, lakini hakuna mtu aliyeweza kunifafanulia. Yusufu akamwambia Farao, ndoto zako zote mbili tafsiri yake ni moja. Mungu amekufunulia mambo atakayoyafanya hivi karibuni. Ng'ombe wale 7 wazuri ni miaka 7, na yale masuke 7 mazuri pia ni miaka 7. Ndoto hiyo tafsiri yake ni moja. Wale ng'ombe 7 waliokonda sana ambao waliofuata wale wanono, na yale masuke matupu 7 yaliyokaushwa na upepo mkavu wa jangwani, maana yake ni miaka 7 ya njaa, kama nilivyokueleza. E Farao, Mungu amekufunulia mambo atakayoyafanya hivi karibuni. Kutakuwa na miaka 7 ya shibe katika nchi nzima ya Misri, lakini baadaye itafuata miaka 7 ya njaa. Hata hiyo shibe isahaulike kabisa. Njaa hiyo itaiangamiza nchi hii. Shibe ile ya mwanzo itasahaulika kabisa, kwa sababu njaa itakayofuata itakuwa ni kali mno. Ndoto yako ilirudiwa mara mbili kwa mifano inayofanana ili kukuonyesha kwamba Mungu ameamua naye atatekeleza jambo hilo hivi karibuni. Kwa hiyo yafaa sasa umteue mtu mwenye ujuzi na hekima, umpe jukumu la kuiangalia nchi yote ya Misri. Tena uwateue wasimamizi kadhaa hapa nchini, uwaagize wakusanye sehemu ya 5 ya mavuno yote ya Misri katika kipindi hiki cha miaka 7 ya shibe. Uwaagize wasimamizi hao wakusanye chakula chote katika miaka 7 ijayo ya mavuno kwa wingi. Nafaka hiyo na iwekwe chini ya mamlaka yako, Farao, iwe akiba ya chakula kwa miji yote, nao waitunze nafaka hiyo. Chakula hicho kitakuwa akiba ya kinga kwa nchi ya Misri isije ikaangamia kutokana na njaa ya miaka 7 itakayofuata. Shauri alilotoa Yusufu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao na watumishi wake wote. Kwa hivyo mfalme wa Misri Farao akawauliza watumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Kisha akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Wewe ndiye utakayesimamia nchi yangu na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha ufalme.
Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yusufu, akamvalisha na mavazi ya katani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yusufu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti. Zaidi ya hayo, Farao akamwambia Yusufu, mimi ndimi Farao. Nasema, mtu yoyote katika nchi nzima ya Misri asiinue mkono wala mguu wake bila kibali chako. Farao akampa Yusufu jina la Kimisri, Sefanat Panea. Kisha akamchagulia mke na kumwozesha Yusufu kwa binti mmoja mrembo aliyeitwa Asnati binti Potifera, aliyekuwa mtoto wa kuhani wa mji wa Oni. Basi Yusufu akaanza kutembelea nchi nzima ya Misri na kuiongoza. Yusufu alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kumtumikia Farao, mfalme wa Misri. Sasa ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, mashamba ya Misri yakatoa mazao kwa wingi sana. Yusufu akakusanya chakula chote wakati huo wa miaka 7 ya shibe na kuweka akiba katika miji ya Misri. Katika kila mji akaweka akiba ya chakula kutoka mashamba yaliyo karibu na mji huo. Yusufu akaweka akiba ya nafaka kwa wingi mno, ikawa nyingi kama mchanga wa bahari, hata isiweze kupimika. Kabla ya miaka ya njaa kuanza, Yusufu alikuwa amekwisha pata wana wawili kwa mke wake. Yusufu alimuita mwanawe wa kwanza Manase, ikimaanisha Mungu amenifanya nisahau tabu zangu, na mwanawe wa pili akamuita Efraimu, ikimaanisha Mungu amenipa watoto katika nchi ya mateso yangu. Hayo tuliyoyasimulia hapo ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Biblia ya Wakristo. Lakini vipi kuhusu Korani na maandiko mengine ya Waislamu? Je, yenyewe yana habari za tofauti?
The Story Book.
Kwa mujibu wa Waislamu, inasimuliwa kwamba mfalme wa Misri aliota ndoto kwamba ng'ombe 7 wembamba walikuwa wanawala ng'ombe 7 wanono, na kulikuwa na masuke 7 ya nafaka yenye mbegu kijani na 7 yamekauka. Mfalme akawauliza waheshimiwa na wasaidizi wake wamwambie tafsiri ya ndoto yake ikiwa wanaweza. Wakajibu, hizi ni ndoto zilizoparaganyika, wala sisi sio wenye kujua tafsiri ya ndoto hizi. Surat Yusuf, Qurani 12:43 hadi 44. Basi kutokana na ndoto ile, mfalme alikuwa na wasiwasi sana kuhusu maana ya ndoto yake. Ingawa wataalamu wake walitafakari kwa makini, hawakuweza kuelewa. Ndoto ya mfalme ikawa sababu ya ukombozi wa Nabii Yusuf kutoka gerezani. Mara tu yule mtengenezaji divai wa mfalme aliyetoka gerezani alipopata taarifa ya kwamba mfalme anatafuta tafsiri ya ndoto yake, alikumbuka wakati wake akiwa gerezani na kukumbuka uwezo wa mfungwa mwenzake, yaani Yusuf. Alikumbuka pia kwamba Yusuf alikuwa amemwomba amweleze mfalme kuhusu hali yake ya kutokuwa na hatia. Yule mtunza divai akamwendea mfalme na kumwomba ruhusa aende akamuone Yusufu akiwa kule gerezani, na mfalme akaruhusu aende kumuona. Alifika kwa Nabii Yusufu na kumweleza ndoto ile, na ndipo Yusufu alitafsiri ndoto hiyo kwa uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Alisema, kwa miaka 7 mazao yatazaa chakula kingi kwa watu wa Misri. Baada ya hapo kutakuwa na njaa kwa miaka 7, ambapo chakula chote kilichohifadhiwa ghalani kitamalizika na watu watahangaika kwa njaa. Kwa hivyo watu wanapaswa kujaribu kulima nafaka nyingi zaidi ili zitawasaidia wakati wa njaa. Na baada ya hapo kijakazi yule alirudi kwa mfalme na kumwelezea maana ya ndoto ile, na mfalme aliposikia tafsiri hii ya busara kutoka kwa kijana wake, mfalme akabaini hayo ni maneno ya busara yatakayookoa roho za watu na maisha ya watu. Alifurahi sana na kumuuliza, umepata wapi tafsiri ya hii hekima hivi? Ndipo kijana wake akamwambia, nimepata kutoka kwa mfungwa yule yule Yusufu. Mfalme akastaajabu na kumwambia, mwiteni huyo Yusufu, mtoeni jela, mwambieni anakuita Malik, mfalme wa Misri anakuita. Mtu kama huyu anakaaje jela? Mtu kama huyu anatakiwa awe karibu na mfalme, anatakiwa awe mshauri wangu mkuu.
Kwa maana hawa wengine nimewauliza maana ya ndoto wameshindwa kutafsiri, na kama siyo Yusufu tungekufa njaa sisi wote hapa Misri. Yusufu anatuonyesha njia, mleteni mbele yangu, nataka kumuona mbele yangu kijana huyu. Ingawa alikuwa amefungwa katika giza la gereza kwa muda mrefu, Nabii Yusuf alikataa kutoka gerezani hadi mfalme athibitishe kutokuwa na hatia kwake. Aliwaambia waliomfuata kule gerezani, sitoki gerezani mpaka mfalme afanye uchunguzi kuhusu kesi yangu. Mwambieni mfalme awaulize wake wa waheshimiwa kuhusu wakati walipokata vidole vyao waliponiona, na pamoja na mke wa waziri aulizwe ilikuwaje mimi nikawekwa jela na ndipo mimi nitatoka. Nataka ijulikane wazi kwamba ni kitu gani haswa kilichofanya mimi nikafungwa. Basi mfalme akatoa amri, haya, waiteni wanawake wote pamoja na mke wa waziri yule mbele yangu. Walipoitwa wanawake wale wote walikiri ukweli, na Zulekha mke wa yule waziri wa fedha pia alishuhudia kwamba Nabii Yusuf hakuwa na hatia na kwamba yeye ndiye aliyemtongoza na yeye ndiye aliyemtaka kwa machafu. Hivyo Yusufu aliachiliwa kutoka gerezani akiwa na heshima na utu wake umerudishwa, na ndipo mfalme akaona Yusufu ni mtu wa maana na anatakiwa kuwa msaidizi wa karibu wa mfalme. Basi mfalme akamuuliza Yusufu, unataka nini? Chagua katika wizara, chagua katika vyeo, unataka kipi? Hivyo Yusufu aliona waziri wa mali ni mbadhilifu, mali zinatumiwa vibaya, mali zinaharibika, mali hazina mtu ambaye ana umakini wa kuzihifadhi. Hivyo Yusufu akaiomba nafasi hiyo ya kuwa waziri wa fedha, waziri wa mali. Akasema, hakika mimi nitahifadhi mali na ni mjuzi katika utunzaji. Na mfalme akakubali kumpa nafasi hiyo.
The Story Book.
Mimi naitwa Jamal Mustafa, Jamal April Professor. I gotta tell you something. Kama unataka saa kali, kuna wanangu hawa wanaitwa Order Stores. Wana saa kali sana za kila aina, zilizokaa kibrazameni, zilizokaa kiofisi, zozote zile unazozitaka. Order Stores wanaweza kuwa ni option nzuri ya kukupa kile ambacho unahitaji chenye ubora kwa uhakika kabisa na kwa bei nzuri kabisa. Lakini pia kwa wale wanangu ambao wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Lakini kwa wale ambao pia wanapenda miguu mikali, shout out to my man Fundi Miguu. Fundi Miguu ana kila aina ya viatu, kila aina ya trend ya viatu vipya inayoingia vinapatikana kwa Fundi Miguu. So kama unahitaji kiatu kikali, iwe ni raba, iwe ni sendo, iwe ni viatu vya kiofisi, mcheki Fundi Miguu. Follow Instagram, utapata mawasiliano yake Instagram na namba za simu. So you got to check him out, Fundi Miguu.